Ambayo tumeanza siku ya Jumatatu. Wengine hawakuweza kufika, walifunga wakiwa nyumbani, na wengine walikuwepo. Wale ambao wameweza kushiriki maombi, mikono juu, wameweza kushiriki. Yeah. Kwa hiyo kama hukuweza hata siku moja, leo usikose. Amen. Haleluya. Tutahitimisha kwa kishindo, inawezekana ukapata dabo dabo. Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Haleluya. Kwa hiyo tumekuwa na ujumbe ambao unahusu sasa, sitarudia tangu mwanzo kwa sababu jioni tutakuwa tukipita. Kuna watu walinitumia ujumbe baada ya kusikiza voice note kwamba askofu, fanya yale maombi. Kuna aina ya maombi tulifanya. Leo tutaanza mapema ili tupite pia kwenye maombi yaliyopita kwa sehemu, na wale ambao hawakupata wapate ile sehemu ya maombi. Amen. Kwa hiyo ujitahidi baadaye saa 9 kamili tutaanza. Nitaanza na watu watakaokuwepo. Leo Jumapili, kwa hiyo ukichelewa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na neno linalohusu linalosema, linazungumza madhara ya mazoea kuzidi kwa watu wa Mungu. Na tukasema mazoea ni tabia ya asili ambayo inakuwa ndani ya mtu, na tabia hii inakwamisha kupokea vitu vya kimungu. Labda tu nirudi kusema ili ukutane na Mungu ni lazima ubadilishwe. Na nafikiri andika kichwa cha habari alafu uanze na hicho. Mazoea yanazuia uoto, andika hiyo, ndo tunaendeleza na hii. Mazoea yanazuia uoto, ukuaji na ustawi maishani mwetu. Mazoea yanazuia uoto, ukuaji na ustawi. Yesu asifiwe. Mazoea yanazuia uoto, ukuaji na ustawi maishani mwetu. Uoto maana yake kuna vitu lazima viote kwenye maisha. Yaani ukiotesha mahindi lazima yaote ndipo uvune. Ukiotesha maharage lazima yaote ili uvune. Chochote ambacho tunakipanda kama mbegu, tunatamani uoto utokee, na maongezeko yanakuwepo kwenye kule kuota. Sasa ndo kuna mwanzo wa maongezeko. Maana yake niliotesha punje moja, nategemea kuvuna mahindi yale mengine yanazaa mpaka 6, 8. Mnakula familia, lakini hiyo punje msingekula. Ila ukiotesha inaweza ikaharibikia ardhini isiote, ni hasara, ama ikashindwa kuota au ikaliwa na wadudu kwenye ardhi. Haleluya. Mazoea, hebu sema wote, mazoea yanazuia uoto, ukuaji na ustawi maishani mwetu. Rudia tena, mazoea yanazuia uoto, ukuaji na ustawi maishani mwetu. Alafu mgeukie mwenzako mwambie, umeandika hicho kichwa cha habari vizuri? Na ninafikiri wakati ujao nitakuwa nafanya ukaguzi kabla sijafundisha. Na ukaguzi utakuwa hivi. Hapa ni chuo. Kwa hiyo nikija nikikuta huna daftari, kama huna pesa ya kununua nitakununulia. Nitakununulia hata ile kwa ya 4 kubwa kabisa. Uniambie tu kwa nini huna. Nataka uwe na Biblia na daftari. Kwa hiyo leo tu kuanzia jioni nitakuwa nafuatilia.
Wazee wa kanisa mnikumbushe. Takuwa nafuatilia nani mwenye daftari nani hana. Tunahitaji kuandika. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wana madaftari? Inua juu. Madaftari. Jioni nataka nione mengi kuliko hayo. Maana kuna vitu vinakupita, unaweza ukasikia vingine ukashindwa kurudia baadaye. Na ukikaa kwenye neema usichezee neema. Takuja kufundisha juu ya kuilinda neema. Uwepo wa Mungu ukija unautumiaje? Neno la wakati likija unalitumiaje? Kwa hiyo niseme hivi, anza na kipengele hicho kwamba ili Mungu akuinue na kukubariki ni lazima akubadilishe kwanza. Ili Mungu akuinue na kukubariki ni lazima akubadilishe kwanza. Hawezi kukuinua kabla ya kukubadilisha. Kwa hiyo anakubadilisha kwanza ndipo anakuinua. Yesu alimwambia Petro, Petro, angalia, shetani amekusudia kuwapepeta ninyi kama mtu apepetavyo ngano. Shetani amekusudia. Kuna aina ya majaribu, kuna vita imeachiliwa na Yesu anatoa taarifa. Akasema, nimekuonya mapema, nimekuonya mapema ili utakapoongoka uwaimarishe na wengine. Hakusema utakapookoka. Jaribu haliko mahali kutuokoa. Jaribu linakuja ili kututengeneza na kutubadilisha. Narudia tena. Jaribu sio la kukuokoa, ila linakuja kukutengeneza na kukubadilisha. Kwa hiyo Petro anaambiwa hapa, kitakachokusaidia ili jaribu linapokuja, Yesu asifiwe, utapepetwa kweli, utafika mahali misukosuko ni mikubwa, lakini nimekutaarifu ili usije ukatetereka, usije ukavunjika moyo, usije ukarudi nyuma. Amen. Amen. Sasa ukishaimarika ukatoka kwa hiyo jaribu, maana yake litakuimarisha, litakubadilisha. Kuongoka maana yake nini? Anasema utakapoongoka uwaimarisha wengine. Kuongoka maana yake kubadilishwa. Liangalia kwenye Biblia ya Kiingereza imeandika convert. Ni kuconvert ni kubadilisha. Unabadilishwa mfumo wa maisha, unabadilishwa mfumo wa kufikiri kwako. Kuna vitu Mungu anakutengeneza kubadilisha. Kwa anaposema ongoka maana yake kubadilishwa. Amen. Amen. Okay. Kila mtu aliyeokoka, kabla hujaokoka ulikuwa na roho. Ulikuwa na roho. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Ulikuwa na roho ya asili. Kila mtu kabla hujaokoka ulikuwa na roho ya asili.
Sasa sikia, kama unaandika, mimi naenda tu, ukiona nimeishia mahali hivyo, lakini andika vitu vya muhimu. Roho na tabia ya asili ndani ya mtu ni mbegu. Roho na tabia ya asili ndani ya mtu ni mbegu. Inategemea umeokoka ukiwa na tabia gani. Mlevi, mzinzi, mwongo, mwizi na hivyo zozote zile. Lakini hiyo ni mbegu umekuja nayo. Yaani Yesu akaja akakutafuta mwenye hiyo mbegu, na hiyo mbegu ndio ilikuwa inafanya maisha yako yawe kama yalivyokuwa. Ukiona mlevi analewa anapepesuka, ni mbegu iliyo ndani yake, tabia ya asili, roho ya mazoea iliyo yani, okay. Ngoja niseme hivi. Mtoto anapozaliwa, mtoto kakizaliwa tu kanaanza kumumunya mdomoni. Nani alimfundisha kuna kunyonya? Kuna tabia anatoka nayo. Yaani kuna hulka ya kibinadamu anazaliwa nayo. Hilo la kwanza lishika. Ile tabia ya asili. Wakorinto wa kwanza 2:14. Korinto wa kwanza 2:14. Mtu mmoja anisomee. Korinto wa kwanza 2:14.
Tasoma katika jina la Yesu. Korinto wa kwanza 2:14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Soma na mike, soma na mike.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambui mambo kwa jinsia ya rohoni.
Rudia tena, rudia tena, kuna kitu hujaweka sawa.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu mambo kwa kuwa hayatambui kwa jinsi ya rohoni.
Rudia tena wote.
Yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Rudia tena wote. Nasema wote tusome Mwanzo kwanza hiyo Wakorinto wa kwanza 2:14.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni.
Yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Ya rohoni.
Jinsi ya nini? Ya rohoni. Haya mambo kibinadamu hayatambuliki. Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kupokea mambo ya roho ya Mungu. Mwanadamu, okay, ngoja nirudi hivi. Mwanadamu mwenye mbegu inayoitwa tabia ya asili hawezi kupokea baraka za Mungu. Hiyo tabia inakuzuia. Hiyo tabia inakuzuia. Okay. Mai kuona, mai kuangalia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mtu anaokoka, ana maisha fulani fulani, amechoka, maskini mkubwa, mtu aliyedharauliwa, mtu wa chini sana. Anapokuja kuna kipindi chake cha kupita kutengenezwa. Akimaliza kutengenezwa, unaanza kuona sasa akili inafunguka. Anaanza kufanya biashara fulani. Anakuambia kabla sijaokoka nilikuwa hivi, lakini sasa nashukuru Mungu. Alikuwa hajawahi kuwaza hata kujenga kwamba kuna siku maisha yake yatabadilika, lakini kwa sababu alipoingia kwa Yesu alimbadilisha.
Basi leo amekuwa mtu mwingine. Nafikiri mnafahamu kuna watu wa namna hiyo na wengine miongoni mwenu mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Yesu anaingia anashughulikia mbegu. Okay. Okay. Twende kidogo, twende kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu asifiwe. Kitabu twende. Kila mwanadamu viumbe huwa vinaumbiwa mbegu za uoto, ukuaji na ustawi ndani yake. Sasa naomba nipite chapchapu hapo nilipotoka jana. Kila mwanadamu viumbe huwa vinaumbiwa mbegu za uoto, ukuaji na ustawi ndani yake. Hiyo ni Mwanzo 1:26 hadi 28. Kila mwanadamu viumbe huwa vinaumbiwa mbegu za uoto, ukuaji na ustawi ndani yake. Mwanzo 1:26 hadi 28. Mungu alipomuumba Adam na Eva akaachilia mbegu ndani yao, akaondoka, hakurudia tena kuumba. Yule mwanadamu akapewa mbegu ambayo itajiproduce, itajiongeza yenyewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naomba mtu mwingine anisomee Mwanzo 1:26 hadi 28 na mwingine anisomee Mwanzo 1:11 ili nivuke niende pengine.
Nitasoma katika jina la Bwana Mwanzo 1:26 hadi 28. Nawe inasema hivi: Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu?
Mwanzo
Mwanzo 1.
26.
Okay. Mwanzo 1:26. Nitasoma tena katika jina la Bwana. Basi nayo inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mwanzo 1:11.
Mwanzo 1:11. Nitasoma katika jina la Bwana. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake,
Ambao
ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo.
asante. Pointi yangu ni hii. Alipoweka parachichi, alipoweka mwembe, alipoweka mwanamke na mwanaume, alipoweka wanyama mbalimbali, aliachilia mbegu ndani yao.
Nisikie mtu wa Mungu, kwa nini hufanikiwi? Kwa nini mambo yako hayaendi? Wewe unajaribu kufanya biashara wakati ndani yako hakuna uoto. Huwezi kwenda. Huwezi kwenda mahali. Hii mbegu iliyowekwa ndani ndio imebeba maisha yako. Akawekea miti mbegu, ndio miti inazaa. Alafu hiyo miti inazaa, ina mbegu ndani yake. Kwa hiyo hata hilo tunda ukilila ukatupa hiyo mbegu, nayo inazaa tena. Ameweka mtu leo tunaongezeka, tunazaliana hivyo kwa sababu ya mbegu tulizopewa. Ukiona mtu ameshindwa kupata mtoto, wengine wanakufa hana hata mtoto, sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Na yako maeneo ambayo nitakuonyesha yanakwamisha. Hello. Yesu asifiwe. Mwanzo 1:11, rudia tena, mbegu ziko ndani yako. Mgeukie mwenzako mwambie unazo mbegu ndani yako. Mwambie utajiri ni mbegu, elimu ni mbegu, afya ni mbegu. Unaelewa ninachosema eh? Sasa hiyo mbegu ikoje? Hebu fikiri. Okay. Kabla hajaendelea kusoma niseme hivi. Kama tungechukua mahindi hapa au maharage, kila mtu akapewa punje, tuite huyu, hiyo ndo mbegu yako ya kujiproduce ikuongezee. Maharage ya watu kama 50 hapa yameliwa na wadudu, na maharage ya watu wengine labda 20 yako salama. Maharage labda fulani yenyewe kuna wadudu ambao wanaingia ndani ya maharage au mahindi, wanakula kiini, wewe unaliona juu liko sawa, lakini ndani lishaliwa. Lakini kuna yale ambayo au zile mbegu ambazo ukiotesha mahindi wanakuja wadudu au panyabuku wale wanapita, wanachimba, wanakula. Kwa mwingine ile tuliyompa.